Hello guys. So leo nakaa hivi, nakaa manini zinakuja, maumbea zre makila kitu zinanikujia tu zenyewe. I'm just chilling here, I'm waiting for Bay. Sijui. So guys, thank you so much for all your love, for your support, for everything, everything, everything. You know what I mean. So guys, hebu nijifunike maanake mtaanza kusema oh, fallen soldiers nanyonyesha watoto. So guys, leo nataka kuongea kuhusu scams. Scam bags, scam buckets. Scams. How many scams do you know? How many? Me, I know a few. Let me tell you mine. Aha. Kuna scams za pregnancy scams. Easy. You guys, you need to hear about these things. Pregnancy scams ni zile dem anajifanya ako na mimba sijui nini nini, mara anataka pizza, mara sijui anataka nini, anataka nini, mrongo. Guys, beware, it's a scam. It's a scam. Saa ingine madem hawana mimba, wajifanya tu kukutishia, kuona if you really care about them and all that shit. I think sote tunajua pregnancy scam. If you haven't done it as a woman, then you're not woman enough. I've done a pregnancy scam like a couple of times. Kama sahi, I'm even scamming my baby. I'm telling him I might be pregnant. Well, maybe I might be. You never know. But mtu paka akuscam about pregnancy scam ni kwamba you might be psh, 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 inside, psh, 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 ing, psh, ing inside. Thought of that? Maybe. But hatuwezi jua mpaka after 9 months. Other than that, hata mtoto akitaka bunduki utamletea bunduki. Mtoto akitaka pizza, mtoto akitaka maembe mabichi, mtoto akitaka Victoria utamletea baba wewe. It's a scam. Anyway, next scam. There are these guys who act like agents, ati ni agents. Mara sijui akwambia, oh, lete passport yako, natoa visa, napeleka watu kazi, sijui mara ni Australia, mara ni Arabuni, mara sijui wapi. Kisha watu wana end up kumlipa na hakuna lolote. That's a scam. Okay, wengine, which other one, which other one, which, by the way, let a CV, bring your CV. That's a scam. Girls, you're giving out your pussy for free. These niggas don't have jobs to give you. Give your pussy for a reason. Ngoja ukishapata hiyo job, now give your pussy for a promotion or something. I don't know, I don't care. But hii story ya bring your CV, mi nishawahi kuambiwa mara nyingi sana bring your CV. Mpaka nikisikia tu mtu akiniambia bring your CV, I'm like, nigga, what's that? I don't know what a CV is. That's a scam. Scam gani ingine? Scam gani ingine? Ziko kibao, ziko kibao. Apparently siku hizi scam zingine ni hawa watu wenye kuombaomba kwa barabara. These people make more than me. More than you maybe. I don't know how much you make, but for me, I know they make more than me. Cause per day wanapatanga pesa nyingi sana. Ukiangalia mtu akifunga kazi na kitu kama 4,000, 5,000, si ako mbele. 5,000 a day per month ni shilingi ngapi? Ako mbele. These jamas wako mbele. Unless they are working under someone, but kama ni kazi tu yao wako mbele. Hata me I was thinking of it sometime. Ndio tu kwa barabara, not looking. Maybe if I look this good, then yeah, I'm gonna make money. Nishike tu ka cup kangu ama ka kikombe. Yeah, that's a scam. Mimi sipeani pesa unless nimeona mtu nataka kumsaidia. I take him to the shop, I buy him kama ni milk na bread ama whatever. Hata kama ni town, niko radhi huyu mtu nimempita hapa, niingie kama ni supermarket nichukue mkate wa 50 bob na maziwa 50 bob nimletee. My money, me I don't give my money. Hizi msaada za kutoa pesa, I talked about mambo ya chama. Stories za mambo ya chama kutoa pesa yangu, mimi I don't like. Mimi mtaniita venye mtaniita, but mi sipendi. Mchangisho mnini mnini, mimi don't count me. Don't count me. But nitaambia watu kwamba There is this and this and this. But mimi I don't do mchangisho. By the way, another scam, mamchangisho. Kuna watu hata huwa wanazunguka na barua sijui za kwa chifu, sijui nini, sijui nini. Mi sitoangi mchangisho. Sitoangi mchangisho kabisa. Kwa hivyo that's why mimi pia I'm not comfortable kuomba watu mchangisho, cause ujui mtu anapitia nini mwenyewe. Mimi sipendi kuwekea watu mzigo wangu. Mzigo wangu ni mzigo wangu. Niache nini ubebe, ning'ang'ane. Ndovu ashindwi na pembe zake. Nitang'ang'ana, nitang'ang'ana mpaka ile mwisho kabisa. Mkijisikia, mkiona sasa huyu ameng'ang'ana sana, wacha tu tumsaidie. But without me asking. Ni sawa. Hiyo pia ni scam nyingine. Kuna kuwaga na watoto huzunguka na karatasi sijui ya kwa chifu, sijui ya kwa nani, kwa nani. Be very aware of these people. It's a scam. Scam ingine ni gani? Scam, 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 scam. Internet scams, phone scams. Hizi za sijui I am the daughter of who who, aish. Hizo hata zimebo. Ama kuna zile za ile pesa nitumie kwa hii namba. Basi niwapatie story. There was one time a friend of mine ametoka kwa nyumba, anaishi na brother yake. Brother yake ameacha sijui pesa wapi. Sasa wakakuwa wameongea na simu. Brother yake amwambia take that money, nenda kwa M-Pesa udeposit kwa account yako unitumie. Hey. Kwa njia this guy is walking, ananiambia Sabrina, if I used the car, hii maneno yote ingeharibika tu leo leo. If I used the car na nilifika pale haraka kidogo, ama ile timing tu, timing ndo haikukubali. Anatembea tu hivi, anatoka kwa estate ti ti ti, si unajua sasa lazima dunde dunde kidogo, mademu wa estate wamuone nini nini. Akatumiwa hiyo message. Kutumiwa hiyo message, anaambiwa nini? Ile pesa tuma kwa hii namba. Pesa tuma kwa hii namba. Hey, kijana kitambo afike M-Pesa, brother yake anamcall anamwambia we ni aje una take long. Anamwambia a ndio nimesha deposit, ndio nataka kukutumia kwa ile namba ingine yenye ulikuwa umeniambia. Brother yake anamwambia nani amekwambia utume kwa namba ingine? Tuma kwa namba yangu. Ndo ako zile za like oh my God, ningekuwa nimetuma hii pesa kwa mtu mwingine. Like just hivi split second kila kitu ingeharibika. And unajua pesa venye ni hard kupata. Na ukivunja trust kama hiyo na brother yako, that's it. So that's even another scam. Alafu kulikuwa na hao wengine mara sijui wanakupigia wanakwambia sijui umeshinda loto, sijui umefanyika nini, umefanyika nini. Fuck that shit. These people are fake, these people are scams. There's so many scams going on. Mwanzo hapa Nairobi. Alafu nyinyi watu wenye kutoka safari, sijui mmetoka kufanya kazi safari nje, musije na mapesa makash, mumebeba cash, nyinyi mna wazimu. Mukishuka pale airport unanunua line ya Safaricom. Kuna viduka pale ndani ya airport, kuna duka la M-Pesa. Tena si moja, ni kama mawili. I think last time niliona maduka mawili. Anyway, msiniulize nilionaje, sijawahi kufika airport. So kuna maduka ya M-Pesa pale. Chukua pesa yako, ingia pale forex change, pata cash ya Kenya, enda ka change bana. Kama kuna dem fulani aliibiwa hapa River Road, niliona hizo video zikisambaa kwa internet. Dem ametoka sijui Arabuni, amefanya kazi miaka 2, amebeba cash yake Arabuni na mizigo na sijui, unaenda River Road unaulizia ulizia direction. Wewe mpumbavu nini? Hapa mjini shule. Tunakuingiza shule, tunakukatia uniform, tunakubebesha begi, tunakutilia vitabu, tunakuingiza shule. Mwanzo wewe mtu, lakini si walaumu. Unajua hawa watu wenye kwenda kufanya kazi nje hawajashika pesa kama hii, so wanataka kuja na ile pesa mpaka ndani ya manyumba zao waonekane, ati sasa ndo utoke. Who does that? Who does that? Huyo dem niliona amekaa hapo River Road analia. Sasa watu wanamuuliza, wenye kumrekodi wanamrekodi. No one will help you, sweetheart, no one. Mwanzo hata Arabuni, ukitoka tu Arabuni, si utie kwenye kikadi, hamna hata kadi basi. Lakini mnajua hao wenye kwenda kufanya kazi kule. Hebu hiyo, that's another topic. Hey!
Flowing, flowing, flowing with content. Anyway, hiyo ni story ingine pia. But hapa Nairobi, ukikuja Nairobi, mwanzo siku hizi nani hutumia cash? Mi huwezi nipata na cash. Who uses cash? Ama card? Ama sijui M-Pesa. M-Pesa imerahisisha kila kitu. Mimi hata sijui mwisho kutumia kadi yangu sijui ni lini. Not that I have one, eh. Msifikirie niko na kadi. M-Pesa changu kinakuwaga na ka 500 kangu. Niko sawa. Sawa. I'm not telling you guys ati sijui nini nini. Mimi sibebangi vinoti noti vangu va 200, 500 sibebangi. Mi natumia M-Pesa. Story hata mwisho sijui nilitumia kadi yangu ni lini. Nimesahau wallahi. Mwanzo iko kwa handbag gani hiyo kadi yenyewe? Ngoje. Sijui hata mwisho nilitumia lini, lakini anyway, nafikiri iko kwa handbag ingine. Anyway, sijui hata iko wapi. Mi muhimu siku hizi ni kitambulisho changu na simu yangu bas. Na hata mtu simu yangu ikipotea ama ikifanyika lolote, God forbid, ni December, siwezi afford simu ingine, pesa ni ya drinks December. God forbid. But simu ikifanyika anything, bado unaenda una renew line na unapata pesa yako kwa simu intact. Kwani what is this happening? Kwani how? Hey, bana, hata kama hukuenda shule, lakini vitu zingine ni za kujifundisha fundisha humu mitaani. Haya, scam ingine. Kuna watu sijui wamehack ma website, vitu kama kukata tickets. Mtu ameweka namba yake instead of namba ya kampuni, tuseme kama ni gari. Mwanzo niliona pia hiyo story juzi. Jamaa alimkatia sijui brother yake gari, gari gani? Jamaa, brother yake amekuwa stranded sijui in town. Wenye gari wanasema hiyo pesa haijawahi fika huko, kwa hivyo alituma pesa kwa mtu sie. But surely, hata kama ni kufanya vitu online, hapana, haiwezi. Anyway, these are all scams. Hii Nairobi watu lazima wakule, watu lazima waishi. So, na kama nilivyosema in my other video, wajinga ndio waliwao na wajinga ndio watakuliwa kila siku. So you guys, let's be careful before tufanye tu vitu just because of doing things. Let us think, yeah? Kuna vitu tunafaa tufikirie. Is it okay if I do this? Is it okay if I travel all the way? Nimefanya kazi 3 years kutoka Arabuni, nimekuja Kenya, nimebeba hii cash yote, nimetoka ndani ya airport. Kwani nyinyi hata hamsikiagi story za Nairobi? Hamjuagi story za Nairobi? Eish bana. Alafu pia isitoshe, guys, let's be careful pia. Madem, maslay queen hawa wenye kuwadanganya they are pregnant, they are pregnant. Hizi pregnancy huenda wewe mpaka ikafika 7 months hivi, demu anakwambia, "I had a miscarriage." Saa hiyo umetumia pesa. Umetumia pesa, my friend. You've used that money. Umeitumia, unalea mimba kimwanamume. Kumbe dem hata mimba, hakuna mimba, amekuwa akipata periods. Siku ako na periods anakwambia, "Babe, naenda ushago." Kumbe ako tu kwa nyumba na ana periods zake. Kidogo kidogo, kumbe dem hata ana mimba. Guys, beware out there. Me, I'm telling you these things for free. Na nyinyi wenye kutaka ma agent, sijui mara umeona ka advert sijui wapi, bia huu, bia huu, but send this money to this Pesapal, sijui ni, achaneni ujinga. Me, I never do that shit. Aya, scam ingine nimekumbuka, by the way. Hizi maduka mingi mnaona hapa online, trust me, ni mtu tu amekaa hivi kwa nyumba, ameibaiba mapicha za vitu anajua girls will go crazy about, amefungua ka online store, unatuma order, unamtumia pesa, hakuna kitu inafika. That is another scam. Mimi hubuy vitu online, but vitu kama viatu ni lazima niende nione. 'Cause unajua kiatu kwa picha itakaa poa, ukiletewa plastic. Trust me, I know. Kitu kama nguo, unajua nguo ukisema tu ama size this, size 8, ama size 8. Ukisema Ama size 8, unaletewa tu nguo. But kitu kama kiatu, sijui, you have to go and see these things. Alafu kuna wengine wanakwambia basi, first of all you have to send the money, kisha we deliver the shit. Mimi nitume pesa yangu, mimi pesa yangu, hey. Mi pesa yangu sipati wangu hii. Hiyo ndo shida nafikiri. Pesa yangu mi ung'ang'ana nao, mpaka nitoe pesa yangu hivi nitumane nikingojea kuletewa kitu. Kwani ni baba yangu? Kwani ni mama yangu? Haezi kutumia. These scams, girls, be very aware. If this person has an online store, he better deliver. Angoje hapo kwa mlango, ajue venye atapata hiyo do kabla hajatoa hiyo nini. Umenielewa? Cause hata kuna watu wengine pia ni washenzi. Unatumanishiwa kitu na unakata kulipa do ya watu. Nyi pia ni washenzi. You pia, you are scams on the other side. These scams are there. So girls, let's be very careful. Like kuna dem fulani pia alinicall akiniambia, "Sab, is this shop even legit?" Nikamwambia, most of these shops are not, darling. How do you even send money to a shop before they deliver the shit? I don't get. Mi sijawahi elewa watu. How naive are you, you know? A lot of people out here are taking advantage of people like this. It's not right. It really isn't, you guys. You guys, nimewaambia scams zangu kadhaa zenye najua. I need more scams. Tell me about these things. Nichanueni, open my mind. Tell me, tell me, tell me more, tell me more about these scams. Watu ambao wametendwa hii Nairobi, watu ambao wametendwa kama ni wapi, kama ni wapi. Tell me about these scams. Alafu scam ingine by the way, mademu nakuaga nao. Guys, wacheni niwachanue. Scam, unapeleka dem out, unamlewesha, unamlewesha, kisha mwisho anakwambia ananyesha. Ananyesha, mwambieni we'll use an umbrella. Tell her we'll use an umbrella. Msikubali. Hata mi sifanyangi hiyo ujinga. Mi sifanyangi hiyo ujinga. Akisema ananyesha, unamwambia we'll use an umbrella. Akisema ananyesha, unamwambia handle the bill baby, I'm coming. Ama I'm going to the toilet. Na unamhepa, unamwacha hapo. Muepe. Ah, mademo wasitusumbue akili hii Nairobi. Kuna best yangu mwingine hapo amechukua mademu wawili ma double date na yeye na best yake, ati wameanza ka road trip. Wakifika katikati ya barabara, mademu anawambia, mkipata shop msimamishe, we want to buy girl stuff. Majamaa wakasema hapa tumewezwa, tumebukizwa mahoteli, hawa maslay queen waende wapige mapicha tu, si ndio? Aya, wakajifanya na wao wamepigiwa simu. Eti, oh, we have to come back to Nairobi, yeah, emergency meeting. Da, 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 da. Mademu akasema zile za, hai, kwani sasa tunarudi Nairobi na venye tulikuwa tumejiprepare, tumepack kila kitu, kila kitu. Kaambia, lakini pia si pia nyewe hamtakuwa kwa mood poa juu mnanyesha, wacha tuende tu tusikize aka ka meeting. Ati, hey, nani alisema tunanyesha? Si tulikuwa tunataka kwenda kuchukua wet wipes. Hey, hey, hey. Pwagu na pwaguzi wampatana, janja na janja ure. Ati girl stuff ni wet wipes. Kaambiwa, hey, si mngesema mnataka wet wipes, sasa ziko kwa gari. Aya, let us basi cancel this meeting. Let us try and cancel. Ati, hey, by the way, talking about these guys wenye kujifanya wanakuwaga na ma meeting mingi mingi. Kuna kina Yahaya hii Nairobi. Mnawajua kina Yahaya? Hey, suruali zake na mashati. Yahaya ndo huyo. Hatujui waishi wapi. Mara anafanya kazi benki, mara usalama wa taifa, eh? Hatujui Yahaya waishi wapi. Mayahaya wako wengi. Madam, this is for you. Nimechoka kutetea hawa majamaa. This is for you, my girls. Jamaa unamwona ameng'ara pamba freshi. Alafu mayahaya sana sana wanapenda tusuti suti fulani. Hawana lolote. Hawana lolote. Mayahaya, yani hata wanapoishi penyewe hapajulikani. Kumbe waishi huko Dandora. Hey, hey. Hey, mayahaya tunawajua, tunawacheki.
Tuko hapa, tutapambana, tutajua hii maneno vizuri vizuri kabisa, kwa sababu you guys, you are the biggest scammers. Mpata jamaa na talk big, hey, unashangaa sasa. Na mademu, ukishasikia jamaa ametalk big hivyo, mnaingia at your own risk, eh? Hawa ni kina Yahaya. Anyway guys, kila nikitaka kukata hivi nakumbuka scam ingine, kila nikitaka kumaliza hivi nakumbuka scam ingine. Hata nyinyi mnipatie scam bana. Give me some scams zenye mshawaingizwa nazo box, zenye mshawaidimbuliwa nazo, zenye zishawaidimbuliwa watu wenye mnajua, ama zenye mlisikia tu fununu. Mnaweza sema mlisikia tu fununu, msijitaje, si lazima mjitaje, you can keep yourself a secret. Muniambie, tell me about these things, yeah? I'm waiting to hear more scams from you guys. Guys, I love you so much. I appreciate you. I really, really love you. You mean the world to me. I love you so much. Thank you for your love and your support and your feedback. Guys, don't forget to share my videos. Share my videos, yo. Chanueni watu wengine pia. Msipende kujichanua tu nyi peke yenu. Chanueni other people. I love you guys.